Hey guys, mambo vipi? And I hope mko poa sana. Sasa leo jamani, tunaangazia vile vipaji ambavyo vimekuja kung'arishwa na tamthilia ya Huba. Of course Huba ni tamthilia kubwa sana, afu ni ya siku nyingi na miaka zaidi ya 5. Na ukiangalia characters ambao wako katika ile tamthilia, nadhani utakubaliana na mimi kabisa ni kwamba wamejua kucast na wamecast watu ambao wanajua kweli kweli. Sasa tuanze na Tessa.
Mpa taarifa zote ya kwamba mimi umbea wote wa humu ndani uwaga na upata kupitia huyu binti.
Monica! Happy alitoroka na wewe ukitoroka.
Okay, sasa Tessa bwana ni moja kati ya waigizaji hapa Bongo wa muda mrefu sana, na nakumbuka pia zamani tulikuwa tunamuona sana kwenye filamu hizi, ukiachilia mbali tamthilia, lakini hizi movie ambazo zilikuwa zinatengenezwa za Kitanzania hapa, CD zinauzwa, tulikuwa tunamuona Tessa. Hii ikiwa inamaanisha kwamba kwenye game yuko kitambo sana, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanafanya nao kazi enzi hizo, sasa hivi hawang'ai tena, lakini Tessa ukiangalia siku hizi anashine sana katika hii tamthilia.
Hapa unalala, unaenda uani, unafanya chochote ni kwa sababu ya biashara yangu mimi.
Okay, huyu ndio Tessa ama Grace Mapunda, na kwenye movie huko alikuwa anajulikana sana kama Mama Kawele, lakini nowadays anafahamika kama Tessa. Script inashikwa kichwani kwa urahisi sana, lakini pia nyie Tessa anajua kuigiza, hebu acheni utani se. Ukiangalia body language yake, facial expression yake, namna anavyotamka matamshi, I say ni level za Hollywood huko unajua.
Ni yako hiyo.
Unajua Tessa, inakupasa hata utoke basi humo ndani. Wala hata utembee tembee huko nje. Unavyozidi kukaa humo ndani unazidi kujizeesha mpaka akili. Hivi umenifanya mimi ni mjinga kwa kiasi gani labda?
Anayezeeka kati yangu mimi na wewe ni nani? Kwa sababu wewe ulivyo hapo una uelevu wa panya. Anita anakuibia kabisa tena puani ukiwa unasikia na kuona lakini unashindwa la kufanya.
Anita.
So huyo ndio Tessa ama Mama Kawele ama Grace Mapunda kama ambavyo umeweza kumuona.
Inawezekana ukaa hujui kama ameuza kampuni yako.
Kisha tunaye Gertrude Mwita ama Kibibi kama ambavyo anafahamika hivyo katika tamthilia ya Huba. Na Kibibi hatukuwaigi kumuona sana kwenye movies ama tamthilia huko zamani, lakini sasa hivi ndio tumekuwa tukimuona sana kwenye hizi tamthilia na uwezo wake mnauona jamani.
Son.
Mimi.
Yeah, it takes a person with a great heart to realize another person with a great heart.
Na ukijaribu kuangalia uwezo wa Kibibi utagundua kwamba anawazidi mastaa wengi tu hapa Bongo, na vile vile utagundua pia kwenye Huba humu humu kuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana na kuna watu ambao wana uwezo wa kawaida. Kuna watu ambao waga wanaingia na kutoka, sijui mnanielewa. Alafu kuna watu wana miaka na miaka kwenye tamthilia ya Huba, imekuwa ni kama ajira kwao. Lakini unajua kwa nini imekuwa ni kama ajira kwao? Ni kwa sababu uwezo wao wa kuigiza unawabeba pamoja na casting. Unajua unaweza ukawa na uwezo mzuri wa kuigiza, lakini casting yako kuna baadhi ya sini nyingi huwezi kuzicheza, so inakuwa inakuangusha. Lakini kwa upande wa Kibibi cast yake imekaa vizuri, lakini pia uwezo wake wa kuigiza umekuwa ukimbeba mno, yani ni mara nyingi, sio kidogo. Okay.
Lovers, leo nataka kushare na nyie kuhusu skincare routine yangu. Ulinzi wa ngozi yangu ni
Wakati mwingine waga nahisi kama roles ambazo watu wanapewa kuigiza waga zinachangia kwa namna moja ama nyingine kukuweka kwenye level fulani ama kukuweka kwenye klasi fulani. Huyu Kibibi amepewa role ya kucheza kama mwanamke tajiri na lifestyle yake pia imeingia kukaa hivyo hivyo. Mara nyingi sana unaambiwa ukienda kuigiza kitu fulani, ukitoka kwenye hayo maigizo umetoka kushuti, nenda ukasali, ufute. Kama umewekewa role mbaya, basi make sure unaenda kuomba Mungu ili aondoke, kwa sababu huenda ika attract vitu vibaya vikufuate kweli. Sasa Kibibi mpaka anapewa matangazo siku hizi, yani watu wanamwamini, watu wanamfollow. Alafu kuna baadhi ya watu wengine waga wanadhanigi mtu anavyoigiza ndivyo alivyo. Hii ni mentality ya watu wengi sana, waga wanadhani hivyo. Okay.
Zungumza na kusikiliza. Umesema umekaa hapa zaidi ya masaa 2. Kwa hiyo hicho unachotaka kuniambia, it must be very important.
Yeah.
Ukisikiliza vizuri Kibibi anavyozungumza utagundua ni mwanamke ambaye yuko powerful, anajiamini, anajipenda, anajikubali na yani kiufupi ni kwamba amejipata. Unaelewa eh? Na kama hujajipata basi kuna baadhi ya roles ukipewa huwezi kuzicheza. Yani kama wewe huwaga hujiamini amini alafu unapewa role kama ya Kibibi hapa huwezi kuja kuiweza vizuri. Hii sio kwa ajili ya kumsema mtu vibaya, lakini mfano mzuri tumwangalie Fahima. Role ambayo amepewa Fahima for real, kwa jinsi ambavyo anaigiza ilitakiwa afanye mazoezi zaidi. Yani afanye mazoezi sana ili kuweza kukaa ama kuweza kufiti pale ambapo amewekwa, kwa sababu panahitaji mtu ambaye yuko powerful, mtu anayejiamini, mtu ambaye yuko na energy ya kutosha.
Hivi tunaweza tukajenga upya.
Kibibi, sijakuja kujenga chochote na wewe.
Wewe umekuja kubomoa nini, Dave?
Nataka ujue kwamba nimeona talaka na nimeirudia zaidi ya mara 10, na ndo sababu nimerudi hapa.
And?
Kwa nini umenipa nakala bandia?
Okay, so hiko ni kipaji kingine ambacho kimezalishwa na kukuzwa na tamthilia ya Huba na kufanya Watanzania wengi kumjua pamoja na kuipenda tamthilia yenyewe ya Huba. Unajua kuna baadhi ya characters ndio ambao wanafanya tamthilia ya Huba iweze kupendwa. Alafu hii pia utaiona hata katika tamthilia nyingine ambazo zinakuja na kupotea, utagundua kwamba the way wanakasti watu huenda ikawa ndio sababu ya wao kupotea. Bwana. Halafu tunaye Rami Galis ambaye huko anaitwa Devi kwenye tamthilia ya Huba. Of course Rami alianzaga naye pia kitambo, amefanya sana movies, lakini hakuwahi kuonekana kwa kiasi kikubwa kama ambavyo sasa hivi anaonekana. Na hiki ni kipaji ambacho kimekuzwa na Huba. Of course hakijazalishwa na Huba, lakini kimekuzwa sana na tamthilia ya Huba. Sasa hivi watu wengi wanamjua Dave ama Rami Galis kutokana na kazi ambayo anaifanya, kazi nzuri ambayo anaifanya katika tamthilia ile ya Huba. Na bwana Devi yuko vizuri katika swala zima la kuigiza, ukiachilia mbali kazi yake ama kitu ambacho professional yake aliyoisomea ya kuendesha ndege ama upilot, lakini kwenye swala la maigizo yuko vizuri for real. Hapa unapomuona ndo mambo yake haya, yani ndo professional yake, kama ambavyo wewe unafanya kazi kwenye hoteli, kama ambavyo wewe unafanya kazi kwenye maduka, na yeye hii ndio kazi yake nje ya sanaa.
72 na sisi wote ni Watanzania kwenye ndege moja. Hapa niko na rubani mwenzangu Boniface, lakini vile vile tuko na mrembo hapa, bibi anaitwa rubani Diana. Well, tutakuwa na masaa 3 ya kuruka leo kutoka Wonderboom Airport kuelekea
Kwa hivyo Dave msimchukulie poa jamani, ni pilot huyo eh, lakini pia ukimkuta kazini hali ndio inakuwa hivi.
Ni nini? Umenivunjia huko vyombo vyangu, unajua thamani yake?
Hivi nikuulize, kwa nini unashindwa kunipa talaka yangu?
Well, kumbe sikukosea. Ugonjwa wako umerudi tena.
Do you hear what you're saying? Naomba usiondoke kwenye hii topic. Namaanisha nachokuuliza, niambie kwa nini.
Okay, sasa huyo ndo Dave na hiyo ndio kazi ambayo amekuwa akifanya, kazi nzuri sana katika tamthilia ya Huba, na hii inadhihirisha jinsi gani ambavyo casting manager wa tamthilia ya Huba alicheza kama Messi. Okay, sasa wacha tuangalie mtu mwingine. Tunamsechi kabisa hapa hapa, au sio? Kidoa, jamani, Kidoa uko wapi tena? Alright, anaitwa Kidoa Salum, hiyo ni username yake ya Instagram, lakini kwenye tamthilia ya Huba anaitwa Tima. Huyu bwana yeye alianzaga kuwa video vixen wa Nay wa Mitego kwenye nyimbo yake moja inayohusu makalio makalio, kwa sababu pia ana umbo zuri na makalio kweli, so akawa video vixen mule, na mwanzo pia alikuwa ni rafiki, yani mtu wa karibu akina Gigy Money, na huko ndiko alikoanzia, lakini akaja akapata fursa ya kuweza kuwa moja kati ya washiriki wa filamu nadhani huko nyuma kabla kuingia kwenye tamthilia, and then baadaye Riyama ndio aliweza kumfanyia mpango wa yeye kuingia katika tamthilia ya Huba. Ehe, sasa alipoingia kwenye Huba mwanzo kabisa miaka karibia minne mitano iliyopita akafanya vizuri na vizuri na vizuri tena na tena, wakaona hakuna sababu ya kumtoa, maana tunaona kuna kasi kibao zimeingia kwenye ile tamthilia na zimetoka, lakini sio Tima, sio Dave, sio nani, sio Jude, sio Tessa wala sio Kibibi. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba hawa ndio mihimili ya hizi tamthili ama hii tamthilia ya Huba.
Kimya. Nisije nikakusikia unaita mama mama, ninakupiga mkono mmoja tu.
Yes, huyo ndio Tima na hivi ndivyo ambavyo anafanya kazi yake. Anyway.
Una nini?
Jamani,
Nimeuliza tu mpenzi, ili nijue pengine labda kuna programu ya kwenda nao.
Si tulizungumza jana usiku kwa watu waenda ama?
Sidhani kama tulizungumza baby. Anyway, basi labda ungewapeleka kwa baba yao.
Kwa Dave? Kwa nini niwapeleke kule?
Kwani bibi, kuna tabu gani? Si baba yao yule.
Wewe unajua fika kibibi hataki mtu yoyote kule. Na kwa nini niwapeleke watoto wangu?
Ina maana yeye hata watoto wa mume wake hawapendi?
Huyo ndio Tima ama Kidoa Salum wa kwenye tamthilia ya Huba, na sasa hivi ana muda mrefu, na nadhani pia watu wenye muda mrefu wengi mule kwenye ile tamthilia ni watu ambao ni mihimili, watu ambao wanafanya vizuri, watu ambao wanainogesha ile tamthilia. Unajua kupata vipaji vya ukweli kama hivi sio kitu kirahisi hasa kwa waandaaji wa hapo nyuma kidogo, wao walikuwa wanaangalia tu watu wenye majina, lakini hawa watu wa Huba wakaamua kuja na kitu kingine kipya cha kuja kutafuta watu ambao wana majina ya kawaida. Ukiangalia kwenye hii tamthilia watu ambao ni maarufu waliopewa main characters sidhani kama hata wanafika watano, lakini ukiangalia Dave, ukiangalia Tima, Kibibi, wote hawa ni ingizo jipya ambalo limekuzwa na hii tamthilia ya Huba. Lakini pia hii tamthilia ya Huba imeibua kipaji kingine ambacho kilikuwa katika swala zima la mambo ya urembo, fashion, mambo ya umisi huko, lakini sasa hivi amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tamthilia ya Huba. Si mwingine ni Nelly Kamwelu. Ehe, na kwenye tamthilia pia anaitwa Nelly hivyo hivyo, na wengi tulikuwa hatujui kama huyu dada alikuwa na kipaji kiasi kile, lakini kupitia tamthilia ya Huba tumeweza kuona jinsi ambavyo anafanya vizuri, yani hatukutegemea. Huyo ndio Nelly na bwana, huu ndio ukurasa wake wa Instagram, unaweza ukaenda kumcheki kama wewe ni shabiki yake na ungetamani pia kuweza kuona lifestyle yake anachokifanya kila siku, basi ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram unaweza ukaona each and everything ambacho Nelly anakiposti huko, mtoto wake JB huyo. Halafu kuna Nicole. Unajua kuna watu waga wanapataga umaarufu kabla ya kuweza kujulikana kipaji chao ni kipi. Nicole mara kadhaa tumemuona kwenye Instagram yake akiwa anaimba na tukagundua kwamba okay, huyu dada kumbe ana sauti ese na anajua kuimba, lakini hatujawahi kusikia ametoa nyimbo. Mwanzo pia hatukujua kama Nicole anajua kuigiza, lakini alivyoingia kwenye Huba hajatuangusha. So Nicole ni moja kati ya watu ambao pia wameibuliwa na tamthilia ya Huba na kuweza kufahamika zaidi, lakini vile vile tumeweza kujua kipaji chake. Msije mkasema hivi ndivyo anavyoimbaga jamani, hapo anafanya tu maskhara. Maana kuna watu wanaweza kusema umemsifia anaimba, sasa hivi ndivyo anavyoimba. No, hapo amekuwa akifanya zake maskhara tu, utani utani hapa na pale. Okay, so guys, mimi nadhani kwa leo wacha tuishie hapa. Of course vipaji viko vingi sana. Next time nitakuja na vipaji vilivyobaki kwenye tamthilia ya Huba and then nitakuletea na watu wengine kutokea kwenye tamthilia nyingine ambao wanafanya vizuri sana na tamthilia zimeweza kuwa boost kwa namna moja ama nyingine. Tukutane tena baadaye. Bye bye.